Hapa ni Bamako, Mali. Ni zaidi ya kilomita 7669.5 kutoka Dar es Salaam, katika ardhi ya nyumbani, ardhi ya baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, mpaka kufikia hapa Bamako, Mali. Umbali mrefu, lakini haujawachosha wachezaji katika kuhakikisha wanapambana ili kuweza kutafuta alama tatu. Na hapa nilipo mimi, niliposimama, ndipo ambapo wachezaji wa Yanga wametua hapa, wameketi katika hoteli kubwa ya kimataifa, hoteli inayoitwa Hotel de la Mit. Hoteli hii ina sifa nyingi sana. Watu wote maarufu wanaokuja hapa katika nchi hii ya Mali huketi hapa, lakini sio watu maarufu tu, viongozi wa serikali wanavyokuja katika nchi hii wengi hupumzika hapa. Na kama haitoshi, timu kubwa za mpira wa miguu kama Young Africans inaketi hapa. Usiku mmoja kulala katika hoteli hii ni zaidi ya dola 143, sio chini ya 300,000 za Kitanzania per one night. Usiku mmoja sio chini ya 300,000 za Kitanzania, lakini haijawa kikwazo kwa viongozi wa Yanga kwamba kujali gharama. Hapana, hawajajali hilo, wamejali alama tatu zitakazopatikana hapa katika nchi hii ya Mali, hapa Bamako. Lakini na kama haitoshi, ni watu zaidi ya 40 wanalala katika hoteli hii kutoka Tanzania, kwa maana safari yote ya Yanga, kikosi chote cha Yanga, zaidi ya watu 40 wametoka Tanzania na wanalala hapa. Unaweza kufahamu na unaweza kujua kwamba ni gharama kiasi gani kuweza kuendesha timu ya mpira wa miguu. Zaidi ya 300,000, zaidi ya watu 40 wanalala hapa wakiwakilisha Young Africans. Kama haitoshi, hoteli hii De La Mit Hotel, hapa wanakuja watu maarufu kama nilivyokuambia, lakini pia ni hoteli yenye vitu mbalimbali, facility mbalimbali, ikiwemo swimming pool kubwa kabisa, bwawa kubwa la kuogelea. Hili linawafanya wachezaji waweze kufanya recovery pale tu ambapo wanajisikia wamechoka, wanakwenda kwenye swimming pool, wanaweza kujivinjari, wanafanya recovery. Lakini sio hivyo tu, swimming pool hii hutumiwa na ina watu ambao ni weledi katika kufundisha masuala ya kuogelea, lakini kwa kuwa wachezaji wetu hawafundishi masuala ya kuogelea, wamekuja kwa ajili ya kufanya kazi, basi wanatumia bwawa hili la kuogelea kama sehemu tu ya kufanya recovery. Lakini na kama haitoshi, kuna gym kubwa kabisa, gym ya maana, gym yenye vifaa vya kutosha. Hili ndilo ambalo viongozi wa Young Africans walifikiria, kama wachezaji wetu watahitaji kufanya recovery, watakutana na swimming pool kubwa, na kama wachezaji wetu watahitaji kuweka miili yao sawa, basi watakwenda katika gym ya hapa Hotel de la Mit, watakuwa vizuri, watakuwa vizuri kabisa katika kile ambacho wanakifanya. Hii ni hoteli ambayo ina culture za watu wengi sana. Watu wengi wanajumuika, wanatoka katika mataifa mbalimbali wanakuja kukaa hapa, kuketi hapa, kupumzika hapa, kwa sababu wanaamini kwamba hili ni eneo tulivu kabisa. Basi kwa utulivu ambao uko hapa wachezaji wetu wanaupata, basi uhakika wa alama tatu inshallah unaweza ukapatikana. Na kama haitoshi, yupo nyota maarufu kabisa wa taifa hili Djigui Diarra kutokea hapa Mali, anayecheza katika kikosi cha Young Africans, ndio kivutio kikubwa kwa sasa. Kwa siku hizi nne ambazo tuko hapa, wahudumu wengi wanafika kumsalimia Diarra, wanafika kuzungumza naye, wanafika kumlaki, wanafika kumwambia mambo kadha wa kadha, lakini wanaamini kwamba wako vizuri. Lakini na kama haitoshi, ulinzi wa hapa ni mkubwa kweli kweli, security ya katika hoteli hii ni kubwa kweli kweli. Hii inaonyesha namna gani kuna ukubwa, inaonyesha namna gani pia Young Africans imefika sehemu ambayo ina utulivu, ulinzi uko imara kweli kweli, madhubuti kweli kweli. Zaidi ya askari 40 tumewaona hapa wakiweza kulinda eneo hili. Hii inamaanisha kwamba kuna ulinzi wa maana. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania, msiwe na wasiwasi kwenye kikosi chenu, msiwe na wasiwasi juu ya usalama wa wachezaji wenu, msiwe na wasiwasi juu ya utulivu wa wachezaji wenu. Kila kitu kiko madhubuti, kila kitu kipo sawa bin sawia. Lakini sijakujuza kuhusu vyakula vya hapa katika hoteli hii.
Kuna wali kama kule Tanzania tunavyokula wali mzuri, basi hoteli hii pia vyakula vyake sio tofauti sana na vya nyumbani, na bila shaka hata Diarra hakupata tabu ya vyakula alipofika nyumbani Tanzania, wala Mama Dumbia. Kuku wapo wazuri kabisa kama kule nyumbani, tena wanaweza kawa sekela kama unawafahamu wewe, lakini pia matunda ya huku, mananasi, mapapai ndio matunda yao huku. Kwa hiyo hakuna ugumu wa chakula kwamba mchezaji atakaa na njaa, hapana. Hoteli hii inakidhi mahitaji ya raia wa Tanzania, ambaye sio Mtanzania basi ataishi vizuri kabisa kutokea hapa. Mimi sina lingine la ziada kutoka hapa Bamako, Mali, katika hoteli kubwa yenye hadhi ya nyota 5, Hotel de la Mite, hoteli ya jengo kubwa kabisa lenye mandhari nzuri kabisa ambayo Yanga wamefikia. Na kukumbusha tena ni zaidi ya dola 143 kwa usiku mmoja kulala hapa. Haijawatisha viongozi wa Yanga, wamefikiria matokeo zaidi kuliko gharama wanazozitumia kufikia hapa. Na hapa pembeni unapoona ni setup ya interview. Huyu ni Aziz Stefan Ki akifanyiwa interview kubwa kabisa. Karibu Frank Mpelumbe, karibu ni kuonyeshe channel kubwa ya Canal Plus.
Sio interview za Mbwinde TV.
Sio interview za Sio Mbwinde TV.
Canal Plus.
Hii ni Canal Plus. Mon frère, comment allez-vous?
Vous allez bien?
Bien, bien, ça va très bien.
Ça va.
Ça va, non, ça va mal, ça va bien.
Ça va très bien.
Azizi, big big interview. Uko vizuri?
You have to speak Yes.
Canal Sports, interview kubwa.
Sema. Sema.
Mambo vipi? Azizi?
Poa, poa, poa.
Niseme na hii.
Sema. Sema Swahili.
Kiswahili.
Yes, fresh Swahili kabisa.
Aziz Ki, unafanya interview kubwa.
Swahili. Nini?
Mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Fresh, fresh.
Unafanya nini hapa?
Vizuri, fresh.
Interview.
Interview for Canal Plus, interview kubwa.
Kubwa. Asante sana na kutakia kila laheri.
Asante sana.
All the best.
Thank you so much.
Shika hii mic sasa, endelea na kazi yako. Shika, take this mic. Hey, keep on doing interview.
So I will sing now.
No sing, interview.
Yeah, I will sing now.
Interview.
Yes.
Okay.
Which
Which song? Tanzanian song?
Of course.
Ompele.
From this end.
Okay.
Of course. Which song?
Swahili.
No, maybe I will sing for the song from Harmonize.
Harmonize.
Yes, my guys. My guys.
Amelowa.
Amelowa, you know.
Okay.
So, bro, listen, listen, this is for you.
Konde Boy, Konde Gang na Harmonize.
No, I'm not ready. Next time.
Sema tu ameloa.
Ameloa. Ameloa.
Amefanya nini? Ameloa.
Ameloa. Yes.
Basi endelea ku
You see, Baba Nabi.
Baba Nabi.
Look, Baba Nabi. Boss.
No, no pa photo.
You will pas te mettre dedans.